Hapa ni Bujumbura nchini Burundi, makundi ya vijana wakiwa katika hali ya furaha na kusherehekea katika mitaa mbalimbali ya mji huo kufuatiwa kutangazwa kwa Jenerali Ndayishimiye kupeperusha bendera ya chama cha CNDD-FDD katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Mei mwaka huu. Hatua hii imefikiwa baada ya kikao kisicho cha kawaida kilichofanyika Gitega, mji mkuu wa kisiasa, baada ya mazungumzo yaliyodumu kwa saa 3 ya chama tawala cha CNDD-FDD. Bwana Ndayishimiye ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri katika siasa za Burundi walio karibu na Rais Pierre Nkurunziza. Baada ya hatua hiyo ya kuteuliwa kwake, wananchi wamekuwa na mitazamo tofauti.
Nezerewe no kuba vema batoye.
Ninayo furaha sana kuteuliwa kwa mgombea ambaye ni mwenyeji kutoka Gitega. Tumetangaziwa hapa. Watu katika mji wa Bujumbura wana furaha sana. Kila mmoja wetu hapa anaonekana ni mwenye furaha.
Bose tuko tugenda tubona bararyohewe, baranezerewe cyane. Nezerewe twamwumvise ni Evariste Ndayishimiye.
Tunayo furaha, tumesikia kwamba Evariste Ndayishimiye ambaye tunamuita Neva ni kiongozi na ni mtu mwenye heshima ambaye ataweza kuongoza chama chetu. Watu wamejitokeza wengi kusherekea na kwa furaha.
Jenerali Ndayishimiye kwa sasa ni katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD tangu Agosti 2016. Kabla ya kuteuliwa kwake, alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya ulinzi wa umma. Baada ya chama cha CNDD-FDD kusaini makubaliano ya amani 200 kuratibu kikosi cha taifa cha jeshi la ulinzi, Ndayishimiye alichaguliwa kama msimamizi mkuu wa jeshi na kuwa msaidizi wa jeshi wa Rais Nkurunziza.